Mashabiki wa Simba ambao wamekuja kutazama mchezo wa leo dhidi ya ASEC Mimosas. Hawa ni wekundu wa Kariakoo, bila shaka. Watoto wa mjini wanajiita. Wamekuja hapa kwa ajili ya kutazama mchezo wa leo. Wao kama mashabiki, tusikie maoni yao kuhusiana na mchezo huu wa leo. Jamani, ndugu yangu, vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fatma Ramadhani. Natokea kikundi cha Wekundu wa Kariakoo, watu wa mjini.
Sasa tuambie, umefika uwanjani mapema, bila shaka uko tayari kwa ajili ya kwenda kutazama mchezo. Unakwenda kuwa mchezo aina gani na una imani kiasi gani na kikosi chako cha Simba?
Nina imani kwa asilimia 90, 10 namwachia Mwenyezi Mungu, maana siwezi nikaweka asilimia zote kwa sababu mimi sio Mwenyezi Mungu. Cha kwanza sisi tunaangalia dakika 90 za uwanjani. Mimi naamini kwa mchezo ambao tunaenda kucheza leo ni mchezo ambao utatuletea matokeo mazuri ambayo yatatufanya sisi washabiki kuwa na amani na kuwa na furaha kwa yote ambayo yale ambayo yalishapita.
Yale ya nyuma bado wanawakumbusha kitu?
Yale ya nyuma yaliyopita siwezi kusema kukumbushia, lakini mimi nina imani kwa kuwa wameshajifunza kwa kitu ambacho kilishatokea. Kwa hiyo kwa mchezo huu leo naenda kucheza, washajifunza kwa mchezo ambao ulishatokea. Mimi naamini kwa asilimia 90 ushindi wa kwetu. Asilimia 10 ninamwachia Mwenyezi Mungu.
Sawa kaka, mambo vipi?
Poa.
Unaendeleaje?
Salama.
Hali ya hewa unaionaje kwanza leo mkiingia hapa kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa mkimkaribisha ASEC?
Imetulia sana. Mechi leo sio ngumu, mechi leo za rahisi. Leo hapa anapiga mtu goli 4. So 4, goli 4 au 3.
Goli? Mlishamfunga hapa huyo ASEC kipindi kile Pape Ousmane Sakho akafunga goli bora la michuano hii. Pengine yatajirudia, mara mlifunga tatu yeye. Leo unasema zinazidi zinakuwa nne.
Leo mimi nakubali mtu wa Mkongomani Baleke. Muaji wetu Baleke Saido Kibude.
Wanaingia kambani.
Anaingia kambani.
Kwa mchezo kwenu si mgumu sana.
Leo sio ngumu. Sisi timu moja, lakini goli 5 zamani iishe, lakini leo imeingia kabisa kambini, ingilia na timu yetu Simba. Lakini washabiki wa Simba anataka ingia uwanjani. Waje waangalie timu yetu. Simba nguvu moja, timu yetu moja.
Mnataka mpate ushindi ili kuziba yale yaliyotokea nyuma.
Mungu mkubwa, Simba anashinda leo.
Simba anashinda.
Yeah.
Sawa, mzee wangu, heshima yako.
Salama, habari za leo?
Vipi?
Poa.
Mambo yanaendaje?
Fresh kabisa.
Wana Simba wekundu wa Terminal Store Kariakoo mnajiita watoto wa mjini.
Mjini. Mpira na maendeleo, watoto wa mjini ni hatari. Sina cha kukwambia zaidi ya ushindi. Leo tunashinda na vile vile, yani mimi nakwambia ukikosea lazima ujirekebishe. Kwa hiyo sisi tumekosea, tunajirekebisha. Kwa hiyo tutashinda na mashabiki waje kwa wingi kwa ajili ya kuhanikiza wachezaji ili waweze kupata ushindi.
Jana uliona mpira wa mtani?
Mpira wa mtani nimeangalia kwa sababu mimi naangalia mtani kwamba amenifungaje mpaka yeye kafungwa. Kwa hiyo nimekosea wapi? Ndio mimi nakuja nafanya nini, narekebisha.
Kwa hiyo umetazamaje mchezo wake wa jana? Umeona kwamba yeye alikufungaje? Ushapata majibu?
Majibu nimeshapata kwamba sisi tulifungwa kwamba siku hiyo wao walituzidi. Lakini leo hii sisi tumejirekebisha kwamba hatuwezi kufungwa mara mbili. Kwamba mtafungwa tena mtafungwa, hapana. Ina maana ukifungwa ndo unajirekebisha. Umeona? Kwa hiyo kama tumejirekebisha tutashinda leo. Kwa hiyo mashabiki waje kwa wingi, waje waone mpira unavyochezwa na sisi tunacheza na wakubwa wenzetu. Nikwambie kabisa mpira hauchezwi mdomoni, unachezwa kwenye pitch. Kwa hiyo wale wanacheza, halafu ASEC ni timu ambayo inatoa wachezaji wengi Afrika na Ulaya kwa ajili ya nini? Kuzalisha wachezaji. Kwa hiyo pale tunacheza na klabu ambayo ipo vizuri. Kwa hiyo tunacheza na klabu kubwa, tunaiheshimu na sisi wanatuheshimu. Kwa hiyo tutacheza game nzuri, utaona game nzuri, utaenjoy ball.
Unawatazama wakina Aziz, wakina Pacome yao waliotoka ASEC. Leo mnakwenda kukutana kama na marafiki zao, maswahiba zao. Unadhani mnatoboa Simba?
Tunatoboa kwa sababu pale sio akina Azizi tu, kuna Ebue alitoka pale, alikuwa anacheza Arsenal. Yaani mchezaji anatoka ASEC anaweza kucheza Ulaya. Kwa hiyo tuseme hii timu tunacheza nayo ni kubwa, sio ya kuibeza, umeona? Ila kwa mimi kwa Mkapa na uhakika nitashinda.
Mnaibuka na ushindi.
Yes.
Goli ngapi? Hamna
Kwenye goli siwezi kukwambia kwa sababu ushindi mimi nahitaji pointi 3.
Pointi 3.
Tunaenda mzunguko kwa ajili ya pointi 3. Kwa hiyo goli zozote zitakazoingia, iwe moja iwe mbili, mimi nitashangilia kama kawaida, ila ushindi upo.
Lolote la kumalizia jamani?
Hatuna la kumalizia sana, kinachohitajika sisi tunasubiria muda uifike tuingie ndani, maana tuna Kimuemue.
Kutazama boli.
Kutazama Yeah.
Kocha mpya mmemwona?
Kocha mpya tumemwona.
Mmempokeaje?
Tumempokea kwa furaha zote. Lakini sasa hivi hatuwezi kusema eti moja mbili, tunamsubiria kwanza aanze kazi. Ndo naona kazi yake anaanza kuanza, yani rasmi, unaona. Kazi yake. Mimi naamini yule kocha bora, naamini anatoboa.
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 Shukrani sana.
Haya.